Hujambo na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo unaoletwa kwako na Doreen Mwara kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Tuanze kwa kupata viwango vya joto kwa usiku wa leo ambako hali ya ubaridi inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Hata hivyo, baridi hii inazidi kupungua katika maeneo mengi ya pwani ya kaskazini na kusini, na maeneo nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi ukilinganisha na maeneo mengine, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe. Na mifumo ya anga kwa siku ya kesho inaonyesha viashiria vya uwepo wa mvua katika maeneo ya pwani ya kaskazini na maeneo machache ya maeneo ya ziwa Victoria. Kwa hiyo kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka pwani ya kaskazini katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani ikijumlisha na kisiwa cha Mafia kinatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati maeneo ya mkoa wa Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla kwa siku ya kesho. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.